Kata hapo unajisomea nini?
Mama, mama. Brandina kararua kitabu changu.
Unafanya nini?
Kararua kitabu changu.
Kwani umemfanyia ndiye akakurarulia kitabu?
Hakuna.
Enda ukamuite. Hebu enda muite akuje hapa. Mtoto siku hizi ako na tabia mbaya sana. Mwambie akuje hapa.
Brandina. Brandina.
Wewe mtoto. Tabia zako ni kwa nini? Eh?
Nafanya
Shida yako inakuanga gani?
Sijafanya kitu.
Mbona umekata vitabu za mwingine?
Ni uongo, mimi sijakata, sijakata hata.
Wewe umemdanganyia.
Amekata.
Hebu kuja hapa.
Aki sijakata.
Mbona umerarua vitabu za mwingine? Mbona umerarua vitabu za mwingine? Mbona umerarua vitabu za mwingine? Kuja hapa. Pumbavu hii. Rudi hapa. Hebu rudi hapa. Mwanangu, tulia, sawa? Tulia. Utakutana na bibi baadaye. Sawa, tulia. Tulia mama. Sawa, utakuja kitabu kingine.
Mama!
Kuna nini huku ndani? Kwa nini unamchapa mwenzako? Kwa nini unamchapa mwenzako? Sasa kwa nini unamchapa? Rudi hapa. Nimesema urudi hapa. Kosa kurudi hapa utaona. Pole. Aisha mwanangu.
Ndio mama.
Pole mama. Usijali. Atakuja hapa leo atakula. Leo atakula. Kaa hapa kwa kiti mama. Utakungia chips baadaye, sawa? Acha.
Brantina mama. Toka.
Kitabu Aisha nitakununulia. Karibu. Karibu sana.
Asante.
Aisha, mletee mgeni maji. Andaa kama kuna chai hivi ama juice mletee akunywe. Karibu.
Asante.
Karibu sana. Nimekumiss tena sana.
Hata mimi nimekumiss.
Tangu tuachane ile wiki yenye iliisha. Ukapotea ukipoteanga.
Hapana, nimeonekana sasa.
Na si umependeza.
Asante.
Wah. Hii urafiki yetu ni urafiki ya kweli kweli. Mbona unanyamaza hivyo kimya? Unaenda tu siku zote hizo unanyamaza sana.
Nilikuwa na shughuli.
Alafu uanze kupika.
Ndio.
Sawa.
Nilikuwa na shughuli ili ikanishika.
Mhm. Sawa.
Sikupata muda wa kuja kutembelea. Cha, mchana huyu msichana wako nikamsalimu hajanijibu.
Yes.
Kwani kuna huyu Brantina.
Msichana yupi?
Kwani tatizo liko wapi?
Brantina ni msumbufu. Brantina ametoka hapa. Hata tumevurugana tu ndiye akatoka kwa hii boma. Sijui tatizo lake ni nini. Na hata sijui sahi ako wapi.
Mbona amekusumbua vipi?
Yaani mtoto ni mkorofi, mkorofi, mkorofi. Anapiga mwenzake, anarua vitabu za mwenzake. Nikimwongelesha asikie, hata sielewi nimwambie nini. Sielewi nimsaidie aje.
Sasa natakaje?
Huyu mtoto sijui nimpeleke tu kwa mkasama, nimpeleke wampige kwa viboko huko kwa police station ama vipi.
Ama akorika?
Pika na hii yake imezidi jamani. Mtoto asikii. Sawa tu, acha tumuombee Mungu. Lakini huyu ni kama atafika mahali nitafanya, yaani yeye ataniletea kesi bure. Wewe Brianna, hebu rudi hapa. Leo ni tabia gani umeanza?
Tabia gani tena?
Umepita huyu anti yako kwa barabara ukumuona?
Mimi sijakutana na yeye bana.
Hebu kuja huku uombe msamaha.
Sasa nimwombe msamaha sijafanya kitu.
Nimesema ukuje hapa uombe msamaha.
Ah. Mimi siwezi omba msamaha na sijafanya kitu.
Unajua mtoto siku hizi kuna tabia mbaya sana. Kuja kuomba msamaha. Hebu muombe msamaha.
Pole basi.
Pole basi, hii ni rika yako. Pita huku omba msamaha. Msamaha omba hivyo. Omba msamaha hapo. Omba msamaha. Piga chini magoti uombe msamaha. Piga magoti uombe msamaha, nitakuchapa. Piga magoti uombe msamaha.
Lakini mama sijafanya kitu kweli.
Hujafanya kitu, unajua huyu ni anti yako na ni mkubwa kukushinda. Haina haja upite mtu kwa barabara hajakukosea unamfanyia hivyo.
Sijakutana na yeye. Sasa pole yake.
Ni kweli.
Sijakutana na yeye, sijakutana na yeye.
Ni kweli hakunisalimia, nilimsalimu hakunijibu.
Wewe, hii tabia gani umeanza mtoto wangu kweli?
Lakini mama na
Unajua wewe tutakaa tukibishana, tukibishana, tukibishana mpaka lini? Tutabishana mpaka lini? Tutabishana mpaka lini? Eh? Tutabishana mpaka lini? Tutabishana mpaka lini? Hebu Tembea enda kwa nyumba. Na ukuje ufagie huku nje, wache kuachia mwenzako kazi. Pumbafu wewe.
Aisha. Wewe hujafika bado?
Kwani ulinialika hapa nikupikie?
Maana tusijibishane sawa. Kama sote ulikuwa unafanya mpaka sasa hujapika.
Wewe uende utembee mimi nikupikie. Wewe utembee mimi nikupikie.
Unajua siku hizo umemea pembe wewe.
Wewe peleka huko.
Hey. Aisha. Cheni nikirudi akia line nipate hakuna chakula, aki tunagombana.
Bwana ni nani? Wewe ni nani?
Tunagombana Aisha.
Wewe ni nani?
Si ndio?
Wewe ni nani?
Sawa. Ongea tu sasa juu mama yako.
Wewe usiniletee.
Si ndio? Sasa mama kwa kiburi.
Usiniletee.
Nikirudi Aisha akina kumaliza.
Awe kwenda nimalize kwa
Wewe Briana, huko unaenda wapi?
Nafika tu hapo.
Kazi yako ni kuzunguka tu kuachia mwenzako kazi.
Mama si kila kitu ameshafanya.
Kila kitu hapa hivi inakaa aje? Yaani wewe ni msichana, wewe ni mwanaume.
Lakini mama si Aisha yako. Hakuna mama, lakini Aisha yako. Si atafanya.
Hebu rudi ndani, chukua kifagio ufagie. Rudi ndani, chukua kifagio.
Mama ena sometimes hata unaniboa bana. Sasa Aisha yako sasa nitafagia.
Chukua kifagio ukuje ufagie ukuje. Yaani unataka kukaa kama mwanaume hapa ndani. Wewe ni mtoto msichana, hebu rudi ndani. Rudi ndani.
Lakini mama sinafika hapo juma ya moja afu narudi.
Rudi ndani. Rudi ndani. Rafiki yangu, unaona nilikwambia.
Lakini mama juu ni bana.
Huyu mtoto ni mbichi kwa kila kitu. Yaani hata hakai chini akapumzika.
Amezoea tu hivyo.
Kazi ni kuzunguka tu huku na kule huku na kule, hakai chini.
Amezoea tu kila pahali na kusumbua na kuwachoka.
Anachokesha.
Sasa utamfanyaje mama Aisha?
Huyu sijui nimpeleke kwa watu gani wamuongeleshe. Nimemwongelesha mpaka nimechoka.
Kama ungempeleka kwa nyanya yake aishi huko.
Na kwa yake sasa sijataribika.
Saa manko zake watampiga.
Eh, huko ndani hajaharibika.
Watamnyorosha.
Huyu mtoto ako na kiburi. Hebu harakisha utoke nje ufagie. Rafiki yangu nimechoka mpaka kesho inaniuma.
Anakuongelesha kweli kweli. Ana kiburi ya hali ya juu.
Kama watu wako tuna mtoto kama huyu.
Mama Aisha, acha ninam niende.
Yes.
Madakika imesongasonga. Watu wameniongoja nyumbani, sijaacha mtu yeyote.
Sawa.
Sasa tutaonana.
Sawa rafiki yangu.
Sawa.
Acha nikusindikize mpaka hapo kwa barabara.
Sawa, kwa heri.
Haya. Bye bye.
Sawa, bye.
Salimia watoto.
Sawa.
Haya.
Ndawasalimu.
Sawa.
Pia nao kuna siku njema.
Mama nisumbua hapa ati nifagie fagia kama ni.
Briana? Wewe Briana? Aisha?
Na mama.
Briana kwa wapi?
Hayupo, ameenda.
Si nimempea kazi hapa nje huyu mtoto.
Sijui ameenda wapi.
Eh, yaani anachokesha. Lazima atafagia huko nje, utafagia.
Sawa mama.
Hebu chukua kifagio kuja ufagie. Toka na kifagio kuja ufagie mama. Na umepika nini?
Wali mama.
Oh, imeiva? Sawa, acha niende huku ndani nijitulize stress ya huyu mtoto msumbufu. Aisha, hebu kuja uchukue sahani.
Na mama.
Ah, asante mwanangu, nimeshiba. Chakula kilikuwa kitamu. Niletee maji ya kunywa. Harakisha yako niende huku kutafuta mama Pili.
Mama.
Mambo ndio sasa ndio mambo.
Mama.
Masai mimi nakupea kazi, uoni hiyo mambo.
Mama, lakini si hapa nje ni safi, nimefagia nikatoka.
Umefagia ndio ukatoka, nimekuja hapa nikuchapa.
Mama, nimefagia wewe ni kusafi.
Kazi yako tu ni kuzunguka kweli mtoto wangu. Nikuongeleshe na nini?
Lakini mama sina nimefagia.
Umetoka wapi?
Nimetoka tu hapa mbele, sijakuwa mbali.
Tatizo ni nini?
Nilikuwa naenda tu kuchukua nini.
Iko wapi nimeenda kuchukua?
Sijapa.
Na leo ukuli hapa.
Lakini mara kitu umeniambia kama nifagie, nimefagia.
Leo ukuli hapa. Ingia tu kama umeenda kulala. Ingia kama umeenda kulala. Tusibishane sawa?
Aisha amekula.
Ingia kama umeenda kulala. Sitaki kujua Aisha amekula ama hapana. Ingia kama umeenda kulala.
Lakini Aisha amekula.
Unajua mtoto siku hizi. Briana? Briana? Wewe Briana? Briana, sina kuita. Kuna tatizo gani? Mbona leo utembei?
Ah? Mimi niko tu.
Mbona leo utembei?
Solution ni stem.
Tatizo ni umekaa hapa.
Au wewe unapendanga tu Aisha, wewe unipendi. Wewe umeninyima chakula nimelala njaa.
Nimekunyima mimi chakula. Tabia yako yenyewe ndio mbaya.
Umeninyima chakula.
Nimekupea kazi ufanyi kazi. Kazi yako tu ni kuzunguka.
Lakini si nilifagia jana.
Nimekupiga mpaka nimechoka. Ni punishment yako ukae na njaa. Ndio labda utakuwa na akili.
Najua tu unipendi. Unapenda tu Aisha.
Sikupendi aje? Wewe kila siku ni msumbufu.
Na mtoto msumbufu usipompea discipline hatajifunza.
Mimi msumbufu ma, kwani nimesumbua saa ngapi?
Eh, kila siku mguu unatembea tu kama mtoto mwanaume. Wewe ni mwanaume.
Sijatembea kwa sababu
Haya. Weka hapo na njaa yako. Haya, siku ndio utakuwa na adabu, siku ndio utakuwa tuna heshima kwa watu. Ndio utakwenda kupea chakula ukule.